Mechi ambayo imetathmini kwa ligi yetu iko nafasi gani, imetathmini mpira wa barani Afrika jinsi ukoje. Tumeambia kila siku ukubwa wa Yanga. Yanga imecheza mechi 7 ugenini, imepata matokeo mechi 5. Mechi 2 manake amepoteza moja, amepata sare moja. Unaona jinsi gani ukubwa wa Yanga. Lakini nataka nikwambie pale ndo tunasema Profesa Nabii tofauti na makocha wengine wote. Ameanza na viungo tofauti. Watu wako wanasema yani Kibanka alikuwa wapi? Lakini katikati akaanza mzee baba, akaanza Mudathir Yahya na Sure Boy. Mkaona tathmini ya Sure Boy maana yake ni nini jinsi anavyofanya. Mbele akaanza na madouble stakers, Kennedy Musonda pamoja na Fiston Mayele Predator, si ndio? Winga akamweka Kisinda, winga mwingine akamweka wa kumwibia. Lakini kwa kipekee tumecheza mpira ambao Watanzania wameona na Afrika wameona. Tulibaki ngozi nyeusi peke yetu katika kutetea utawala kutoka kwa Waarabu, kwa sababu timu nne zote ambazo zimeingia finali, timu tatu za Kiarabu, timu moja ni mweusi. Mamelodi ameondolewa kama sisi tulivyoondolewa. Ndio maana nimesema na hii huo mjadala wa kitaifa. Msimu huu Mamelodi ameondolewa kwa goli away. Kule alicheza na Wydad bila bila, kule 2-2 akaondoka kwa goli away, si ndio? Yanga amefungwa kikanuni, amenyimwa ubingwa kikanuni, lakini sio kiuwezo. Tumepiga mpira hapa, tumepiga kule mpira mkubwa mno. Tumepata matokeo ya aggregate ni 2-2, lakini kanuni imetuhukumu. Ndio maana tukasema mpira wa Afrika lazima ufanye mabadiliko sana. Msimu unaokuja goli away haitakuwepo, na msimu unaokuja Yanga atakuwa bingwa kabingwa, kwa sababu tumeonesha ile thamani ya kusajili wachezaji wakubwa. Na mimi nikasema Mungu atupenda sana msimu huu. Na nyinyi ambao mko nyumbani, kwa mfano kama ile kombe tungechukua, mnyie mliona. Kwa mfano kama mimi nimeingia mpira bado dakika 5, Waarabu wanakataa kuingiza watu. Umeelewa? Lakini nimeona mpira baada ya dakika 6 wanaingiza mipira, piga mapata na piga nini na nini. Lakini shirikisho letu wanataka kujifunza kwanza. Kwa maana yake timu ya nyumbani lazima ipendelee. Timu ya nyumbani lazima ibebe. Ukibeba maana yake nini? Ningepata matokeo mazuri zaidi. Sisi hapa nyumbani tumehukumiwa na watu wa nyumbani. Hiko ndio kitu hatari zaidi. Lakini nakwambia kwa Yanga hii ikibaki msimu ujao tunaenda kuchukua ubingwa kabingwa, tunaenda kuchukua kwa sababu sisi ni mabingwa ligi kuu. Tutaenda mashindano ya kabingwa. Na msimu ujao target yetu ni kwenda kombe kubwa la kabingwa. Nia tunao, uwezo tunao na Mungu ataleo. Lakini leo mimi ninaweza nikasema wanangu, utawaambia nini leo wanangu? Kwa eti Yanga mwaka 2023 ameshindwa kuwa bingwa, wametoka 2-2. Nitawaambia nini mimi wanangu, watawaambia nini kizazi? Kwa Yanga Fiston Kalala Mayele imeshinda kuwa bingwa kabingwa kombe la shirikisho. Tutaambia nini wa Tanzania na kwa ujumla wetu? Kwa Yanga msimu huu imeshindwa kuchukua kombe chochote ambacho kikubwa cha thamani. Ndio maana kile ukubwa wake wa Yanga utauona kubwa yake. Tunaenda kwenye tuzo mwezi ujao. Utamuona Fiston kama anakuwa mfungaji bora na mchezaji bora wa mashindano. Utamuona Diarra atakuwa kipa bora. Hiyo maana yake ni kazi kubwa ambayo amefanya Engineer Said pamoja na makamu wa rais Arafat. Wamefanya hivyo kuleta ukubwa wa mpira wa nchi hii. Sisi ni wakubwa katika mpira wa nchi hii, na hiyo imethibitisha jana tumeona. Waarabu tunawafunga wanaondoka nyumbani, wanashangilia, wanasema hii Yanga maana yake wanasema ndio hii timu ndio timu bora katika mashindano. Hata CAF wamepost, wamesema timu bora katika mashindano ni Young African. Kwa kulingana na performance ambayo amekuwepo nayo, pamoja na matokeo yako nayo, pamoja na kila kitu. Sisi ni wakubwa kwa sasa. Sisi hadhi yetu sio na madunduka. Madunduka hadhi yake kwa sasa ni F na Mungo sio nani. Sisi ni watu finali. Yaani CAF wanakaa wakisema sasa hivi timu gani ni bora, wanataja Yanga, wanataja National Ahly, wanataja Wydad, wanataja Mamelodi, kwa sababu hao ndio wakubwa ambao wamebaki kwa sasa. Hao ndio watakaa watadiscuss gola wetu tutaliondoa, watadiscuss msimu unaokuja kwa finali itacheza mechi moja. Hiyo tutakaa sisi wakubwa katika barani Afrika. Madunduka hawezi kukaa meza moja National Ahly. Wana nini? Hadhi yao ni robo finali, hadhi yao ni mtoano, hadhi yao ni Ndondo Cup. Sisi mzee baba tutapanda hii ndege sana. Hii ndege Mama Samia kainunua kwa ajili ya Yanga na akasema ataleta 5. Zile 5, mmoja wachezaji, mmoja viongozi, mmoja mashabiki, mmoja wanachama. Yaani mashindano ya kimataifa sisi tutakuwa tunaenda tulile ndege. Haya madege yetu sisi wananchi. Haya madege sasa madunduka. Wao safari zao ni Kimbinyiko, wataenda Bunju, wataenda Mbagala, wataenda wapi? Huko ndo hadhi yao. Sisi hadhi yetu kwa sasa barani Afrika. Tunakaa meza moja ni national, tunakaa tunajadili mpira wa Afrika. Tunajadili jinsi gani ya kuondoa matabaka katika barani Afrika. Ndio sasa sisi tumeshakomboa nchi hii, tumeshakomboa watu weusi katika mpira, tunaenda kuikomboa Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaenda kuwa mabingwa msimu unaokuja. Amina kwambia.
Amina. Tuache na song, tuache na song.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV, hatuna pambamba.